Mtazamaji wa Supa TV, bado tupo Temeke Mwisho ambapo tunaendelea kukupa matukio mbalimbali ya wananchi wanaoongelea kuhusu timu yao ya Dar es Salaam Young Africans. Mashabiki ni wengi, wana mengi ya kuongea kuhusiana na timu yao ya Dar es Salaam Young Africans. Niko na mmoja wa wananchi hapa ambaye kwa uzi wake tu utamtambua kwamba huyu ni mwananchi. Bwana, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Abdalla.
Ramadhani, watu bwana wanakutazama sasa hivi kupitia Supa TV. Wewe ni mkazi wa Temeke kwa muda gani?
Na miaka mingi zaidi toka 94 niko Temeke.
Upo Temeke hii?
Yeah.
Umeiona Yanga yako?
Yanga sasa hivi tuko fresh. Usajili wetu mzuri, wachezaji wetu ni wazuri. Kwa hiyo unategemea mtani Jumamosi kama kawaida anakufa.
Watu wanambeza sana bwana, wengine wanasema hajaridhishwa na kiwango alichoonyesha Aziz Ki siku ya wananchi. Kwa upande wako imekaa vipi?
Ile ni mechi ya kutambulisha wachezaji. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu, hakuna, hatuwezi kuumiza wachezaji wakaumia kutokana na mechi ya kirafiki ya kawaida. Ni kama bonanza. Shughuli ni tarehe 13, mtani anakufa kama kawaida.
Una imani kubwa na wachezaji wako?
Wachezaji wangu wako vizuri wote, wako safi, ninaamini usajili wetu uliofanya na wachezaji wako fresh. Kwa hiyo hatuna pressure. Tusubiri ligi ianze, tutajua nani mkubwa wa hii ligi.
Ratiba inaonekana kuwa ngumu sana kwa sababu Dar es Salaam Africans anaenda kuanzia ugenini mechi zote mbili. Akitoka pale na Polisi anamfuata Coast. Unaona kama vipi pale? Beba alama zote sita ama vipi?
Hizi alama sita kama kawaida. Hapa Tanzania sisi hatuna ugenini, kote ni nyumbani. Kwa sababu kote wananchi wamejaa, washabiki wapo. Nadhani hata tukienda mkoani washabiki wa Yanga ni wengi kuliko hiyo timu yote ikutana mkoani.
Tetesi umezisikia bwana kuhusu Mbrazili kutua Jangwani?
Hii tunategemea kama utakuwa ni tutampata, usajili utakuwa ni mzuri sana kwa sababu ni mchezaji mzuri, anaonekana yuko vizuri. Kwa hiyo tunategemea mambo yatakuwa mazuri.
Ujio wa Gael Bigirimana pale kati, anaenda kuongeza nguvu. Kuna Aucho, kuna Shua Boy pale, kuna Faisal Salum pamoja na Zawadi. Kuna ugumu wowote kati ya wachezaji kwa sababu kikosi kimezidi kuwa kipana?
Mimi nadhani ujio wake umekuwa ni mzuri. Wachezaji wanapokuwa wengi kwenye namba za namba 1, namba 2 inakuwa ni vizuri. Kila mchezaji atakuwa anapambana ili apate namba. Kwa hiyo inasababisha kila mchezaji kuwa na kiwango kizuri na kusababisha timu hiyo kikosi kinakuwa kipana na tunakuwa ni uhakika wa ushindi.
Draw ya CAF jana imechezeshwa, nafikiri umeweza kuiona. Dar es Salaam Young Africans amepangiwa kucheza na Zalan na anaenda kuanzia ugenini. Badala ya hapo Zalan itakuja hapa. Zalan imekuwa ni moja ya timu ambazo imebezwa sana kutokana na miundombinu yake. Wewe una lipi la kusema?
Ile mpira na wachezaji 11 na huwa wote wanaocheza ni wanaume ambao wako uwanjani. Kwa hiyo nategemea ni wachezaji, ni timu nzuri, ndio maana mpaka ipata nafasi ya kushiriki Champions League. Lakini nategemea kutokana na kikosi cha Yanga kilikuwa kipana na wachezaji wa Yanga morali iliyokuwepo, tunaweka tutawafunga na kuwatoa.
Mkishatoa, Mungu amejali amewatoa Zalan, mnaenda kukutana na mshindi kati ya St George ama Al Hilal ambaye pia ameweza kufika hadi nusu fainali la kombe la shirikisho msimu uliopita. Unaona kutakuwa na ugumu kiasi gani kuingia katika makundi?
Kwa Yanga hii sasa hivi nadhani nyasi zitawaka moto. Tuna uhakika tukishapita hapa tutajiandaa vizuri na tutapambana na hakika tutawatoa tu. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua.
Kwa hiyo unaweza kuambia watu kwamba ubingwa mnaenda kuutetea msimu huu?
Ubingwa wa ligi kuu ya NBC nina 90% kwamba tunaamini ubingwa wetu tutautetea.
Bwana, asilimia ngapi?
90%.
Asilimia 90.
Ya.
Kutokana na ubora wa kikosi ulichonacho ama kwa sababu unajua mashabiki wengi wamekuwa wakisema lakini hawafuatilii timu kwa undani.
Kikosi chetu ni kipana, tuna timu, kikosi ni kipana zaidi, maana tuna uwezo wa kucheza ligi na kucheza mashindano ya kimataifa kote kote tukapambana. Lakini kwa ligi ya Tanzania kwa vikosi ambao timu zilizosajili, ligi ni ngumu, lakini weka kutetea kombe chetu tuna uhakika kutokana na kubwa upana wa kikosi chetu na morali ya wachezaji wetu.
Kwa Mapinduzi Cup msimu huu unaokaribia kwanza, vipi tunafanyaje?
Hiyo Mapinduzi Cup tutakwenda kwa sababu ndio maana nasema hivi kikosi cha Yanga ni kipana. Kwa hiyo hata Mapinduzi, hata kama mastaa wengine wasipokwenda kucheza, waliobaki wako vizuri sana. Yaani wana uhakika wa 100% kucheza na kupambana, na tuna uwezo pia tukachukua hilo kombe.
Umeona jana kulikuwa na mkutano ambao umeweza kuwashirikisha FIFA kutoka barani Ulaya pamoja na rais wa CAF hapa nchini Afrika pamoja na rais wa shirikisho wa mpira wa miguu Tanzania. Yanga hakuwa mmoja ya watu ambao wameweza kualikwa kushiriki kwenye mashindano ama kwenye mkutano. Wewe unaliongelea vipi?
Hili swala bwana limekaa kisiasa zaidi. Nadhani viongozi ndio wanaweza wakaelezea na kujua nini muktasari wake. Kutokana ilikuwa ni muhimu kwa sababu sisi ni mabingwa. Kwa hiyo na pia ni timu kubwa Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa na imani pia TFF wangepata kuipa mwaliko viongozi wetu waweze kushiriki, lakini kutokana hatuwezi kujua nini tatizo na source nini, maana tunashindwa kuingia kiundani zaidi au deep kuongelea swala hili.
Haji Sunday Manara aka Bugatti anakuambia Bugatti ni mmoja tu, amefungiwa hivi sasa, hapati nafasi hadharani kuiongelea Dar es Salaam Young Africans. Unaona athari yoyote kwa wachezaji, kwa mashabiki, ule mwamko, uhamasishaji upo vipi safari hii?
Ya kufungiwa kwake ni pigo, lakini nadhani Yanga ina watu wengi na ina wanachama wengi na viongozi wetu pia ni makini, kwa watapatikana watu kuhamasisha, kwa sababu wachezaji kazi yao ni kucheza mpira. Hii hamasa huwa inafuata kutokana na sisi kwetu mashabiki, lakini nadhani mashabiki wenyewe tuna morali na tutapambana kama kawaida, yani mambo yatakuwa vizuri tu.
Mtoto amerejea nyumbani, Bernard Morrison Super Ben, mmempokea kweli kweli? Maana kuna watu bado anasema bwana huyu isije kafika miezi mitatu akatuondoka. Wewe upande wako imekaa vipi?
Nadhani sasa hivi amerudi, amekuwa na nidhamu na pia anajua nini mashabiki wa Yanga au viongozi wa Yanga wanataka nini kwake. Kwa hiyo mtoto akinyea mkono huwezi kukata. Nadhani amerudi na atajifunza na atatulia sasa hivi, hawezi kufanya mambo mengine. Zile hamasa nyingine akiwa nje ya uwanja zile ruksa, lakini nadhani kwenye timu sasa hivi kambini anajua nini kimemleta Yanga na nini kimemrudisha Yanga. Kwa hiyo nadhani atapambana na atatulia vizuri.
Una matarajio gani na Morrison?
Musa ni mchezaji mzuri sana na imani atapambania timu, atapambania jezi na nembo ya timu ya Yanga na tutafika mbali kupitia yeye. Hawezi kusema kwamba anashangaa au nini, lazima ipambanie timu na anajua nini kimemleta na atapambana pale nyumbani.
Vipi kuhusiana na Heritier Ebeneza Makambo? Ni mmoja wa wachezaji ambao kipindi wanasajiliwa Dar es Salaam Young Africans wengi wao walikuwa na matumaini makubwa sana, lakini msimu wake wa kwanza tangia amerudi hakufanya vizuri sana. Bado coach Nabi amemwamini, amempa nafasi msimu huu. Una matarajio gani kwa striker kama Heritier Ebeneza Makambo?
Matarajio ni makubwa kwa sababu sisi kama mashabiki huwa tunapenda matokeo, tunapata mtu pindi anaporudi au anaposajiliwa atupe matokeo chanya hapo kwa hapo, lakini kocha ndio anayejua information, anajua nini muhimu na ndio maana akambakiza. Kwa hiyo tunategemea kwa ubakizaji wake wa kocha basi atafanya mambo mengi makubwa kwa sababu kocha akamwamini.
Tetesi zilikuwa nyingi sana kuhusiana na Nabi kuondoka, lakini mwisho wa siku Dar es Salaam Young Africans majira ya usiku wameweza kutupostia kwamba Nabi ameongeza mkataba mpya. Ulizipokea vipi hizi taarifa?
Ya hizi nadhani zilikuwa ni tetesi tu, kwa sababu viongozi ndio walithibitishia kwamba Nabi bado yupo na kweli wamembakisha na mkataba akaongeza. Kwa hiyo tuna imani bado yupo. Kwa hiyo mingine ilikuwa ni tetesi ambazo zipo. Kwa hizi ni rumors ambazo zipo sehemu nyingi tu, lakini tuna imani kwamba kama viongozi walijua umuhimu wake na wakambakiza, mbona wameongeza mkataba?
Siku ya Jumamosi Yanga anaenda kucheza na Simba. Yanga imekuwa na utamaduni sasa hivi ama desturi kwamba endapo rais anahudhuria tu mechi hiyo, rais yoyote wanakuwa anashinda. Siku hiyo atakuwepo rais wa FIFA pale, atakuwepo rais wa Afrika pale, atakuwepo pia na rais wa TFF. Unaona historia ikijirudia?
Ya nadhani hili swala nitoka mwanzo nimeelezea. Yaani Jumamosi hakuna mjadala, mtani anakufa mbele ya marais wote, ikiwa rais wa TFF, ikiwa rais wa FIFA, hata je rais gani, lakini mtani kufa Simba ni kitu cha kama kawaida.
Una lipi la kuambia mashabiki ambao mpaka sasa hivi bado hawajakata tiketi? Maana tiketi zimeanza kuuzwa kwa wingi sana. Una lipi la kuwashauri?
Nachowashauri wakati tiketi zao mapema, hasa mashabiki wa Yanga. Tiketi wakati mapema sana na tuwai uwanjani mapema, tuna uhakika mnyama anakufa.
Tutarajie watu kutoka Temeke idadi itakuwa kubwa zaidi kuliko maeneo mengine, maana nyie mpo karibu sana na uwanja.
Temeke watu watajaa ni wengi sana kwa sababu hapa ni nyumbani, hakuna haja ya kutumia usafiri. Gari unaacha nyumbani, usafiri wako unaacha nyumbani, unatembea kwa mguu, unaenda kurelax, kuangalia, kusherehekea game.
Unaona mnyama akifa ngapi?
Mnyama anakufa sio chini ya goli 2.
Nikushukuru sana ndugu yangu.
Amina, hamna tatizo. Nashukuru sana na wewe.
Ndio.
Kazi njema.
Neno la mwisho kabisa kupitia Supa TV. Umejisikia vipi ujio wa Supa TV katika maeneo haya ya Temeke?
Ya nadhani imeleta changamoto kwa sababu imekuwa ni vizuri umelia mtaani kupata maoni ya mashabiki na wanachama na wapenzi pia wa timu hizi, haswa timu ya Yanga. Tuna imani nao kwa sababu ni vizuri sana tunatembea mtaani tulipo, wanafuata watu kazini kwao walipokuwepo, kwa hiyo imekuwa ni vizuri sana.
Nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante na wewe sana.
Na mtazamaji wa Supa TV, huyo ni shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans, ameelezea kwa undani zaidi ujio wa Supa TV maeneo ya hapa Temeke Mwisho. Anakwambia usikose siku ya Jumamosi, Yanga anamfunga mnyama goli 2. Mimi ni mtangazaji wako pendwa kabisa Handsome Boy Pablo Almas, na hii ni Supa TV.